Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na jamaa zake na wote waliomfuata katika njia iliyokuwa ya haki mpaka siku ya mwisho. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, karibuni tena katika kipindi chetu ambacho tunaongelea madhara ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya kama tunafahamu imekuwa ni ugonjwa ambao umeathiri jamii kwa ujumla. Naita ugonjwa kwa sababu watu wameathirika nao kwa asilimia kubwa duniani. Madawa ya kulevya yanaleta matatizo ya kila aina katika jamii, yakiwa matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya, matatizo ya kiakili, matatizo ya kila hali, matatizo ya kijamii, matatizo ya kifamilia na kila nyanja katika mustakbali wa taifa kwa ujumla wake. Kipindi hiki tunapata fursa ya kufahamu alaka au mafungamano yaliyopo kati ya vilevi vya aina yote kama jinsi ambavyo tulivyosoma katika aya na tukaweza kuchambua katika hadith na kauli za ulama jinsi gani waliweza kufahamu nas, walivyoweza kufahamu na kufanya istinbat mbalimbali ahkamu ndani yake. Lakini mwisho kabisa tukaona aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea madhara kwa ujumla wake yanayopatikana ndani ya utumiaji wa madawa ya kulevya, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Suratul Maida aya 91, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis sala fahal antum muntahun. Hakika si vinginevyo, hakika ukweli wa mambo ulivyo, yuridu shaitan, anataka shaitani, an yuqi'a bainakum al-adawa, akuingilizieni, akuwekeeni uadui miongoni mwenu, na akupeni vile vile ubughdha, kubughudhiana kati yenu, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamali. Lengo kubwa kabisa la Iblis alayhi laana ni kuingiza chuki, kuingiza uadui, kuingiza bughdha kwa jamii husika. Pindi jamii itakapokuwa imekosa uadilifu, imekuwa na uadui, imekuwa na uhasama, ndipo ambapo Iblis au sheitani anapofurahi na kuona ameshinda. Pindi jamii inapokuwa imezama katika ufukara, imezama katika kujitambua na kutokujifahamu, inakuwa ni faida kubwa sana kwa Ibilisi alayhi laana. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea uharamu na katazo la kutumia vilevi, anatuambia innama yuridu shaitan, hakika nyi wanadamu hamjui isipokuwa lengo kubwa na jinsi anavyotaka shaitani, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, akuingizieni uadui na akuingizieni bughdha fil khamri wal maisir, katika pombe na kamali. Na haya yanadhihiri, tunaona kwamba pombe na kamali ni vitu ambavyo vinaleta athari kubwa na kuleta uadui na bughdha katika jamii. Lakini haitoshi, wayasuddakum an dhikrillahi wa ani sala, pombe na kamali vitakuwa ni sababu ya kukuzuieni nyinyi kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada ya sala. Na imetaja sala kwa sababu ndio mama, ndio kapu, lakini ni ibada zote zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifaradhisha zinaingia humo katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sala kwa ujumla wake. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutanabahisha tuweze kujiweka mbali na vilevi, kwa sababu ni min amali shaitan, ni katika matendo ya shaitan. Kama ambavyo tulivyoelezea madhara yanayopatikana katika utumiaji wa madawa ya kulevya kwa ujumla na athari zake katika kipindi ambacho tumetangulia, tuliangalia kwa ujumla tathmini au takwimu ya wataalamu wa kidunia, sababu tumeelezea upande wa Uislamu unaongeaje, lakini tukaona tuongelee vile vile upande wa takwimu za kidunia, kwa sababu hili ni janga limegusa dunia kwa ujumla. Jamii ambayo imeathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya, ikiwemo pombe, ikiwemo bangi, ikiwemo mirungi na kila aina ya athari, madhara haya yamegusa jamii yote, kwa maana jamii ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa unapotaka kuongelea janga hili kwa ujumla, hatugusi Waislamu tu, tunagusa jamii yote kwa ujumla wake, kama jinsi ambavyo tunavyoendelea kuangalia na tuone jinsi gani wanazuoni mbalimbali walivyojitahidi na kuweka tahadhari kubwa sana kwa wale wanaotumia. Ukirejea katika ripoti ya bodi ya kimataifa ya kudhibiti dawa za kulevya ambayo inaitwa International Narcotic Control Board, INCB. Taarifa hii ambayo inahusiana na kuelezea athari ya madawa ya kulevya Afrika na Tanzania kwa ujumla ya mwaka 2015 ambayo imetolewa March 9, 2016 katika jiji la Dar es Salaam. Ripoti hii ukisoma utakutana na mambo mengi sana ndani yake. Ripoti hii ukisoma ambayo imetolewa na hicho kitengo ambacho kinaitwa INCB, utakutana na athari nyingi sana ambazo zinatokana na kusababishwa na madawa ya kulevya, ambayo tukianza kuongelea tutachukua takriban vipindi vingi tu, ila kwa yale ambayo tuliyagusia mwanzo yamo na kuna ziada vile vile yanapatikana ndani yake. Ukirejea katika ripoti hiyo utakutana nayo. Vile vile tulisema tutagusia madhara ya utumiaji wa mirungi. Mirungi ni kitu ambacho kinatumiwa sana duniani kwa ujumla, katika nchi nyingi za Kiarabu na katika nchi nyingi za Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Kenya, Tanzania, nchi ya Somalia, Ethiopia ndio ambako ilianzia kama tutakavyoona katika taarifa. Kwa ni kitu ambacho kinatumika sana na wengi wanakitetea na kuona kwamba hakina athari. Bal ma'al asafi shadid, mpaka mashehe wanazuoni wamejikuta wakiingia katika utumiaji wa mirungi. Sasa fahamu kwanza mirungi ni nini? Mirungi ni mmea kama ilivyokuwa mmea mingine, kwa sababu tulipokuwa tunaelezea katika aina za vilevi vile vya aina tatu, tukisema kuna baadhi ya vilevi ambavyo vinatokana na uasilia, kwa maana inatokana na mimea asili, si vile ambavyo vimepitia katika maabara, katika maamal, yenyewe imetokana na mimea asilia. Mirungi imepewa majina mengi sana na inafahamika kutokana na majina yao kutokana na mji mbalimbali. Kuna watu wanaita gomba. Ukisema gomba basi unamaanisha mirungi. Kuna wengine wanaita ni miraa, kwa maana watu wa Kenya na baadhi ya miji wanaita miraa, ama nchi Tanzania na baadhi ya nchi wanafahamu kama mirungi. Ukirejea katika taarifa ya shirika la afya duniani WHO, hapo natoa taarifa ya jumla watu wafahamu madhara yanayopatikana kwenye mirungi. Tumeamua kuitaja yenyewe kama khas, yenyewe kama yenyewe, ili tuweze kuwatanabahisha na kuwazindua watu madhara yaliyomo katika mirungi. Taarifa ya shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa zaidi ya masaa 12.6 milioni. Hebu angalia, masaa 14, afwan sio 12, masaa 14.6 milioni yanapotezwa kila siku kwa ulaji na utumiaji wa madawa ya kulevya. Ni masaa mengi sana. Na akataja baadhi ya nchi ambazo zimeathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya hayo ya mirungi, kwamba ni katika nchi ya Yemen, kwamba wanatumia sana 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 sana. Lakini vile vile mirungi Kama nilivyogusia mwanzo katika taarifa, ilianza kutumika katika nchi ya Ethiopia, kisha ikaenea katika nchi nyingine, nchi za Afrika. Maana Ethiopia kaingia Afrika Mashariki, kaingia Somalia, kaingia Yemen, Zimbabwe, Zambia, Malawi na mpaka ikafika katika nchi za Afrika ya Kusini. Mirungi ilionekana kuwa ni moja ya madawa ya kulevya. Yaani baada ya wataalam kuiangalia kwa kina na kupima zile athari zake, ikaonekana kwamba mirungi ni sawasawa au ni moja ya madawa ya kulevya. Kwa ajili hiyo ikatangazwa na Umoja wa Mataifa UN, United Nation, na kupigwa marufuku mwaka 1971 kwa sababu ya ufanano au uwiano wa kemikali iliyopo katika mirungi na baki ya madawa ya kulevya. Kwa United Nation wenyewe wakasema kwamba mirungi ni jamii ya madawa ya kulevya kwa sababu ya uwiano wa kemikali zilizomo ndani yake. Lakini vile vile kuna madhara mengi sana ambayo yanapatikana katika utumiaji wa mirungi. Madhara yenyewe yakiendana kiuchumi kama tulivyoona katika madawa ya kulevya mengine, madhara ya kidini ndio yale yale wasuddakum an dhikrillah wa ani sala. Kwa mtumiaji wa mirungi muda mwingi anakuwa anashughulika na mirungi na anajiweka mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile anajiweka mbali na sala ambayo ni lengo kubwa kabisa la kuumbwa mwanadamu. Lakini vile vile kuna madhara ya kiafya ambayo yanamfuata mtu ambaye anatumia mirungi, kama ilivyofanywa utafiti na Shirika la Afya Duniani kama ifuatavyo. Kuna madhara ya kiafya kwa mtumiaji wa mirungi, yapo katika hatari ya kupata au yupo katika hatari ya kupata vidonda vya tumbo. Mtu ambaye anatumia mirungi kwa sababu muda mwingi sana anakuwa anatafuna majani yale, anakuwa anayatafuna kana kwamba mbuzi yule. Kwa wale ambao wameshafuga wanaona muda mwingi anakuwa anatafuna tu yeye, alafu yale mate yake anayameza. Kwa hiyo ana hatari kubwa sana ya kupata vidonda vya tumbo, lakini vile vile kupungukiwa na msukumo wa kufanya tendo la ndoa. Leo hii unakuta kuna athari kubwa sana katika jamii. Watu wanatafuta dawa za kujikimu kwa sababu hawana uwezo wa nguvu za kiume, na hii ni athari imeenea. Hata wanawake wanajikuta hawana tena hamu ya kukutana na waume zao. Na vile vile tatizo lingine la mtu kuwahi kufika safarini anapokuwa katika shughuli hiyo, kwamba inakuwa haraka ameshafika safarini. Yote hiyo inasababishwa na utumiaji wa mirungi. Lakini vile vile ukosefu wa haja kubwa. Mtu ambaye anatumia mirungi anakosa haja kubwa. Haja kubwa inakuwa inamuijia mara chache sana, ambayo inakuwa ni tatizo, kwa sababu mtu atakana aende haja kubwa ili kuweza kuondoa uchafu katika mwili wake. Inshallah tupate mapumziko kidogo, tukirejea tutaendelea kuangalia taarifa ya Shirika la Afya Duniani tuweze kujiepusha na hivi vitu ambavyo vinaathiri afya kwa ujumla. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, naendelea kuangalia madhara na athari ambayo inapatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Na kama tulienda mapumziko, tulikuwa tunaangalia taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani likielezea athari ya wale wanaotumia mirungi au wanaotumia gomba, kwa jina lingine miraa. Tumeona athari nyingi, ikiwemo mtu kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa au kupungukiwa na nguvu za tendo la ndoa, vile vile kupata madonda ya tumbo, lakini tukiongezea vile vile upungufu wa usingizi, ambapo mwanadamu kuna masaa kadhaa anatakana alale kwa ajili ya kuutuliza mwili wake, kutuliza akili yake. Mtu ambaye anatumia mirungi sana inampelekea usingizi unapotea, lakini vile vile inakuwa ni athari. Na maalasafi shadid, watu ambao wanafanya kazi za usiku au wanafanya kazi ya kuendesha magari makubwa wanajikuta wanatumia mirungi eti kuondoa usingizi. Anajiona kwamba anashindana na usingizi, kumbe anajitafutia maradhi katika mwili wake. Lakini vile vile mirungi inamfanya mtu atawaliwe nayo, yani mtu anakuwa hana uwezo wa kujibalance, hana uwezo wa kujimiliki mwenyewe, anakuwa anatawaliwa na mirungi muda wote, anakuwa anawaza mirungi.
Na hata anapokuwa katika ibada, yeye anakuwa anawaza mirungi, akipata mirungi anaitafuna, akipeleka na Big G, basi anakuwa yuko safi kabisa. Lakini vile vile kwa kina mama ambao wanatumia mirungi, kina mama wengi hawajagundua kwamba mirungi inawaathiri, lakini mirungi, mwanamama ambaye anatumia mirungi, mwanamama ambaye ni mjamzito, inampelekea mtoto kupata mtihani, kwa sababu mtoto akizaliwa au mtoto akiwa tumboni anakula chakula anachokula mama, kila kitu mama anachokiingiza na yeye anahusika nacho. Lakini vile vile mtoto akizaliwa, maziwa anayonyonya yanatokana na chakula ambacho mama amekila. Kwa hiyo mtoto jinsi anapokuwa ananyonya maziwa katika titi la mama yake linampelekea matatizo katika mwili wake. Matatizo haya yanasababishwa na mirungi ambaye mwanamama amekula. Kwa hiyo uchunguzi uliofanywa na chuo kikuu cha Aden University, kinasema utafiti mwingine uliofanyika vile vile kule Ethiopia unaelezea vile vile madhara ambayo yanamkuta mtoto ambaye mama yake anatumia mirungi wakati wa kuzaliwa. Vile vile ukosefu wa kula chakula, mwanamama anakuwa na upungufu, anakuwa hana hamu ya kula chakula, ambayo vile vile inampekea madhara na matatizo mtoto anapokuwa tumboni. Utafiti huu umefanywa na Bwambo Health Team. Bwambo Health Team imefanya utafiti huu tumeupitia na kuweza kufaidisha jamii. Kwa hiyo tunaingiza utumiaji wa mirungi au miraa kwamba ni moja ya madawa ya kulevya na ina athari katika mwili. Kwa hiyo hakuna kujitetea. Kwanza ni kilevi, lakini vile vile kina athari katika mwili, wala sio makuruhu kama watu wanavyodai. Na athari au matili yanapatikana katika mirungi ndio yale yale yanapatikana katika madawa ya kulevya kama nilivyosema, baada ya wataalamu wa shirika la afya kuchunguza na wakaitangaza rasmi mwaka 1971 kwamba mirungi au miraa au kwa jina lingine kama nilivyosema, yote hii inaingia katika mjumuiko wa madawa ya kulevya. Kwa tujiepushe na vitu hivi ili kuweza kuinusuru jamii, ili kuweza kupata mustakbali mzuri wa jamii. Tukiendelea na maudhui yetu katika kuangalia athari ya madawa ya kulevya, kwamba Uislamu kama Uislamu haujaharamisha madawa ya kulevya, haujaharamisha vilevi kwa sababu ya kulinda akili peke yake, kama tulivyosema mwanzo kwamba akili ndiyo msingi au akili ndiyo kitu ambacho kinamfanya mwanadamu awe mwanadamu. Akili ndio inamtofautisha kati ya mwanadamu na mnyama. Akili ndio inamtofautisha kati ya mwanadamu na ndege. Akili inamtofautisha kati ya mwanadamu kamili na mwenda wazimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiharamisha pombe au hajaharamisha vilevi kwa sababu ya kuikinga akili peke yake isalimike. Hapana. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha pombe ameilinda akili yenyewe, lakini vile vile ameilinda dini kwamba dini isiweze kuharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilinda nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinda mali. Kama tulivyokuwa tunaona athari zinazopatikana katika uchumi, katika jamii, upande wa dini na kadhalika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha vitu hivi ameangalia nyanja zote na mustakbali wa mtu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha vilevi ameangalia yale yanayoendana na mnywaji, kwamba mtu anapokunywa pombe yale anayoenda nayo min adhararin, kutokana na madhara ya aina mbalimbali, lakini vile vile wa khuturatin, na hatari, kwamba anakuwa anaelekea katika madhara, anaelekea katika hatari iliyokuwa kubwa kabisa pindi atakapokuwa amejikita katika vitu hivyo. Madhara ambayo yanamtokea, ima madhara hayo yatamrudia mwenyewe mtumiaji katika akili yake, yatamrudia mwenyewe mtumiaji katika dini yake, yatamrudia mwenyewe mtumiaji katika nafsi yake, ima yatarudi katika mali anayoimiliki. Kwa hiyo yanaanza kumuathiri yeye mwenyewe kabla hajaenda kuathiri mujtamaa au kwenda kuathiri jamii ambayo inamzunguruka.
Ama upande wa madhara wa kidini, mtu ambaye anafanya makosa ya utumiaji wa madawa ya kulevya, mtu huyu amefanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, hii aya narudia kwa sababu ndio aya imeshuka kuharamisha pombe na vilevi kwa ujumla. Suratul Maida aya 90, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tujiepushe. Kwa mtu ambaye anatumia vilevi amefanya kitu ambacho nahahu Allahu anhu, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Kwa kufanya kwake kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, ni kwamba ametenda ma haramahu Allah, yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akiwa na hoja au ikiwa ni hoja moja kwa moja kwamba mtu huyu amemkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemkhalifu yule ambaye ni sababu ya kuja duniani, wa annahu abidun li shahawatihi, na kwamba yeye sasa amekuwa anaabudu matamanio yake, sio kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba ikiwa mtu amefata yale ambayo matamanio yake yanataka na kitu hicho anachokifata Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzuia, mtu huyu tunamuita ni abidun li shahawatihi, anaabudu matamanio yake, shahawa zake ndio anaziabudu, anaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yutiu wa yafalu ma yad'uhu ilayhi hawahu, anatii na kufanya yale yanayomwita katika matamanio yake. Kwa matamanio yake akimwita fanya kitu fulani anafanya, acha kitu fulani anaacha. Na matamanio siku zote yanakwenda kinyume, yanakhalif maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha vilevi kwa sababu vinaharibu dini, vinaharibu mustakbali wa yule mtumiaji, kama nilivyosema kwamba inamzuia mtu kunako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala, kwamba sala tunaona kwamba ndio ruhu dini, ndio msingi kabisa wa dini. Kwa ajili hiyo vijana, wazee, kina mama, watoto, wale ambao wamezama katika utumiaji wa madawa ya kulevya, wajue kwamba wanayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini vile vile wajue wanaweka sababu ya kutokumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaweka sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ya kutokujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sala. Lakini vile vile wanaifanya nafsi zao zinakuwa zinashughulika na kutokusoma Qur'an wala kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu muda mwingi anakuwa yeye anajihusisha na vilevi, akili zake inawaza vilevi, hana muda wa kuswali, hana muda wa adhkar, hana muda wa kusoma Qur'an. Vile vile hana muda wa kuhudhuria majalis alkhair, vikao vya kheri, kuhudhuria vikao ambavyo kuna mawaidha, vikao ambavyo ni durusi za kielimu, kwenye mihadhara mbalimbali, kwenye semina za kidini. Hana muda kabisa, amejiweka mbali kabisa na mambo hayo, mambo ambayo ni sababu ya yeye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameamua kufuata matamanio yake, ameamua kufuata njia ya sheitani alayhi laana, basi amejiweka mbali kabisa na vile vitu ambavyo vitamkurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, mtu huyu kama akifatwa na watu ambao wanalingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda hata jibu lake likawa baya kabisa, ndio nakujibu ovyo kabisa kwamba Uislamu wenyewe bana umekuwa mzito, sheria sheria nyingi, watu hatuna raha. Yaani mtu anaona kwamba Uislamu ni mzito kwa sababu akiamua kufuata sheria kuna baadhi ya mambo yataweza kumzuilia. Sasa wewe na kina Abu Jahal, wewe na kina Abu Lahab, Wewe na kina Umayya bin Khalaf washirikina, tofauti yenu nini? Kwa sababu wale walishindwa kuingia katika Uislamu kutokana na sheria waliziona. Wale walikuwa wanapata mali zao kwa njia ya dhulma, kwa njia ya haramu, walikuwa wababe, wanatesa watu, wakiona kwamba wakiingia katika Uislamu utawazuilia kufanya mambo yale. Na wewe ambaye umezaliwa katika Uislamu unaona tabu kufuata sheria za dini, na ukiona kwamba ni tatizo, wewe na wale tofauti yenu ni nini? Hamna tofauti yoyote. Na usipoangalia na ukafikia katika hadi au ukafikia katika hali ukaona kwamba kilevi ni halali, basi wewe tayari umetoka katika Uislamu, sababu unahalalisha yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye amezama katika vilevi moja kwa moja hatajihusisha na mambo yote ya kheri aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumkumbuke fi safari wal hadar fi llaili wan nahari, tumkumbuke katika safari, tumkumbuke tukiwa nyumbani kwetu, tumkumbuke usiku na mchana. Hayo ndio anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kipindi kimetuishia, tukirejea tuendelea kuangalia makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuharamishia vilevi. Wa ila liqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytah, e Mwenyezi Mungu, hakika yule ambaye umemuingiza katika moto basi mtu huyo umemdhalilisha. Lakini mwenyewe kataka kudhalilika, amefanya maasi akaingia katika moto. Maneno haya, mambo haya anayakumbuka muumini.